Karibu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu uliopewa hadhi ya nishati. Karibu kwenye futiboli iliyopewa hadhi ya mamlaka ya juu zaidi ya serikali. Leo mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wananchi Yanga Afrika dhidi ya vijana wa Singida Fountain Gate kutokea pale mkoani Singida. Mchezo huu nimekuambia umepewa hadhi ya mamlaka ya juu zaidi ya serikali kwa sababu yuko hapa msaidizi wa msaidizi mkuu wa serikali ama msaidizi wa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Mgeni rasmi katika mchezo wa hivi leo ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Mashaka Biteko. Hadhi yake ndio maana nimekuambia mchezo huu umepewa hadhi ya mamlaka ya juu zaidi ya kiserikali. Niko hapa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Wakati unavyozungumza nawe mambo ni shwari. Licha ya kwamba Dar es Salaam tuliamka vizuri tukashinda vizuri mpaka majira ya saa 7 watu wakaswali Ijumaa na mambo yakawa mazuri, lakini wakati huu tunavyozungumza nawe hali ya hewa imebadilika, mvua za Dar zimeanza mambo yake. Dar es Salaam mvua imeanza kunyesha, hususan maeneo ya Temeke hapa Chang'ombe ndiko ambako nazungumza nawe, ikiwa mvua zinaendelea kunyesha zikipishana kwa nyakati tofauti tofauti, lakini mvua inanyesha. Hali imebadilika kwa wakati, lakini hiyo haiondoi kwamba tuko hapa kusubiria mchezo pendwa zaidi ulimwenguni, mchezo pendwa zaidi kwa michezo inayochezwa hadharani. Mchezo huu unawakutanisha wananchi Yanga Afrika ambao mara ya mwisho walitoka hapa katika dimba hili hili na furaha ya ushindi pale ambapo Stephane Aziz Ki aliwanyanyua vitini kwa mara tatu mfululizo na kuwafanya baada ya dakika 90 kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wao waliocheza dhidi ya Azam FC na kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Leo wanaingia tena vitani dhidi ya Singida Fountain Gate ambao mara ya mwisho kucheza hapa, wakati huo Singida ikiitwa Singida Big Stars, walishinda magoli 4-1. Enzi ambazo Faisal Salum Abdallah alikuwa Yanga Afrika, enzi ambazo Fiston Kalala Mayele alikuwa Yanga Afrika. Leo wanarejea watu hao wote wakiwa katika sehemu nyingine ya maisha yao. Walikutana hapa katika mchezo ambao walishinda magoli 4-1, lakini pia kule katika dimba la Liti walishinda magoli 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwenye mchezo wa fainali ya FA wakashinda goli 1-0. Singida na Young Africans imekuwa mechi ambayo wananchi ni kama haiwapi pressure sana, kwa sababu katika rekodi wao wana wastani mkubwa wa kupata alama tatu wanapokutana na Singida, hata iwe ya moto kiasi gani. Hat-trick ya kwake Fiston Kalala Mayele katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye uwanja huu huu, na goli la kwake Meddie Kagere ndilo ambalo lilikuwa goli la kufutia machozi katika ushindi wa magoli 4-1 ambao Yanga Afrika waliupata kwenye mchezo huu ambao uliopita. Lakini leo itakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Karibu sana mwanamichezo. Hivi ndivyo ambavyo unasubiri. Wakati unapozungumza nawe ni majira ya saa 8 kuelekea saa 9 za mchana, wakati ambao wananchi wako nje ya mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanasubiri kufunguliwa. Maafisa uwanja wa Benjamin Mkapa waruhusu tu wao waweze kuwaruhusu kuingia ndani ya uwanja, pengine wao waende ndani, watajua watakapoenda kukaa, iwe mvua iwe jua, watachagua wapi ambapo watakwenda kukaa, kila mmoja na tiketi yake mkononi, ili kuona namna gani ambavyo atapata furaha na kupata burudani pale ambapo anakwenda kumshuhudia Yao Kouassi Attohoula, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz, bila kumsahau Profesa Pacome Zouzoua. Hivi ndivyo ambavyo wako hapa kusubiri. Si wingi sana, lakini usahau pia hapa hapa maeneo haya haya Chang'ombe, mchezo huo pia unaendelea katika dimba la Uhuru pale hapa Dar es Salaam, jirani tu hapo wanaendelea. KMC wanakipiga dhidi ya ndugu zao wa karibu maafande wa jela jela Tanzania Prison katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hapana shaka aina yoyote kwamba ni michezo pendwa. Leo katika michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ukiwa mchezo wa mapema majira ya saa 10 ndiko ambako KMC wanakuwa vitani kuwakaribisha Tanzania Prison, lakini baadaye Yanga Afrika wananchi vitani dhidi ya ndugu zao Singida Fountain Gate FC, na baada ya hapo pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji wa uwanja huo Azam FC watakuwa vitani dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hivi leo tunasubiri kuona ushindi pengine ambao wataupata hivi leo ama matokeo ambayo watayapata Yanga Afrika katika mchezo wa hivi leo bado yataendelea kuwafanya wasalie kileleni mwa msimamo mpaka pale ambapo lunyasi Mnyama mkali wa mwituni Simba asiyeshindika atakaposhuka dimbani hapo kesho katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa dhidi ya Ihefu Sports Club kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya. Ukiwataja Ihefu mbele ya Yanga Afrika inakuwa kama unatonesha kidonda, unatia chumvi kwenye kidonda kibichi ambacho kilishaanza kupoteza maumivu yake. Lakini hivyo ndivyo mpira wa miguu ulivyo, ambapo si leo ama kesho unajua kwamba utakwenda kupoteza. Lakini baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ihefu, michezo miwili iliyofuata wakashinda kwa idadi sawa ya magoli, magoli 3-0 dhidi ya Geita Gold, baadaye magoli 3-2 dhidi ya Azam FC. Kesho nimekuambia kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka tena vitani hapa kukipiga dhidi ya Ihefu Sports Club. Ushindi wao pengine unaweza kuwarejesha kileleni iwapo Young Africans wasipopata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo. Ila tu endapo Young Africa watapata matokeo ya alama 3 katika mchezo wa hivi leo, bado ataendelea kusalia kileleni mpaka pale Lunyasi atakapohitimisha kiporo chake cha mchezo mmoja ambao aliwasubiri wengine wacheze, yeye akashiriki mchezo wa AFL, mashindano makubwa zaidi barani Afrika kwa wakati huu, mashindano yenye hadhi kubwa zaidi barani Afrika kwa wakati huu, mashindano mapya zaidi kwa wakati huu barani Afrika. Lakini kama ilivyo kawaida, wamempa mpaka jina la mwaka robo. Ameanzia robo fainali na ameishia robo fainali, licha ya kwamba wao wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Safari yake ya michezo miwili dhidi ya Al Ahly imewafanya wamejifunza kitu, na mafunzo yao watahamishia kwenye michuano mingine iliyosalia, Champions League ya Afrika, lakini ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ikiwemo Azam Sports Federation Cup ambayo watashiriki. Wahawa wametolewa kwa kanuni ya goli la ugenini. Pengine wamejifunza namna gani? Tutasubiri shughuli yao hapo kesho. Lakini leo ni wananchi Yanga Afrika dhidi ya vijana wa kutokea Singida, vijana wa Singida Fountain Gate FC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Wakati huu ninavyozungumza nawe ndivyo ambavyo wananchi wanajiandaa kuweza kuingia uwanjani. Maamuzi ya furaha kwa yeyote katika mchezo huo yataamuliwa na dakika 90 zinazotaraji kuanza majira ya saa 12:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nani atafurahi zaidi baada ya dakika hizo 90? Mimi nawe wote tunasubiri dakika hizo zituamue na kutuambia nani atafurahi wakati huo. Wakati unapoendelea kukupa taarifa, usahau kwamba nitakuwa nawe sako kwa bako kuanzia sasa mpaka pale ambapo mchezo huo utatamatika. Tutakuwa sambamba katika zile ripoti, taarifa, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Ungana nami, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango na hii ni Ayoma TV.